Kila Ijumaa ya kwanza ya juma saa 9:30 ni sikukuu ambayo traders huwa wanaifurahia wanapokuwa na knowledge ya kutrade NFP. Kama unavyoona, hizo ni baadhi ya trade ambazo nilikuwa nimekwisha kuingia siku Ijumaa ya mwisho ya mwezi uliopita saa 9:30 baada ya news kuwa released. Tukienda kwenye DXY ambayo ni dollar currency index, hapa ndipo ambapo tunaweza kuanticipate the moves according to what is being released on non-farm payroll, au kwa kifupi tunaita NFP. Tukiangalia dollar currency index, kulikuwa kuna pattern ambazo zilikuwa zinaonyesha kabla hii news kuachiliwa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba USD currency ita depreciate its own value. Ukiangalia hapo ndo ripoti ya non-farm payroll imeachiliwa. Ilipoachiliwa tu gold ikaispike kwenda juu kwa sababu kuna inverse correlation kati ya gold na DXY. Na huku sisi tulikuwa tumekwisha kuangalia kwamba kulikuwa kuna bull flag continuation pattern ambayo ilikuwa ina struggle kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo NFP ilikuwa anticipated by us from Monday kwamba itaenda kubuy, na it was not surprise on Friday 8th October, you see we are on a deep blue profit as you can see. So NFP huwa iko extremely volatile, kwa hiyo ni vizuri uka scalp, ukaweka lot size kubwa, ukaingia in and out as quickly possible. Sawa, sababu that's all that you need to secure the bag. So as you can see, we closed with deep profit. That's all that you need. That was 4 minutes after NFP released. Wakati wengine wakifikiria wa buy or sell, sisi tulikuwa tukitoka, sababu we anticipated the move long, long, long ago. And you can see the spike. It was simply a bull flag continuation pattern. Because we anticipated the move, we secured the bag, NFP killed, and I was live with my mentee on a Zoom. We all killed the NFP, as you can see, guys. Within 5 minutes, we were done. We were done killing it. And this is a structure. It's a pure market structure. As you can see, no indicators. You don't need any indicators to tell you to buy or sell so that you can kill NFP. You only need the right tools. You can see the spike. How can you get your sniper entry? You need to align your technicals and your fundamentals, and you have to catch the move before the NFP is released. This is a part 1. I'm going to release part 2 on how we will kill NFP on this week. But this is what happened on the previous month. You can see the date. We had over 25 USD profit on one day. So I trade NFP only on gold. You can see this is a small loss that we had and the deep profit that we made. See, so you can see the trades were still running. And if you can say you only need big lot size, it's not the truth. You understand? So let's go to quickly to our investing app to see how was the data meant to be and how was it affecting. This is how you can trade. You can simply come here and check for the news. So this is United States non-farm payroll. What does that supposed to mean? Non-farm payroll measured the change in number of people employed during the previous month, excluding the farming industry.
The job creation is the foremost indicator of consumer spending, which accounts for the majority of economic activities. So what happens? A higher than expected reading should be taken as positive or bullish for the USD, while lower than expected reading should be taken as negative, bearish for USD. So you can see the price here. The data was released. The actual data is the data which is released on Friday, half past 9, right, on Eastern time. Sawa, huo ndo muda ambao NFP inakuwa released. Na hapa utakachokiangalia sasa when you are trading NFP, utaangalia kwanza muda, utaangalia siku. Je, ni siku gani? Leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi NFP inakuwa released saa 9:30 kwa majira ya Eastern Time. Sawa, ambao kwa huku kama Tanzania Bongo huku inakuwa ni saa 9:30, ambapo kule US inakuwa ni muda tofauti. So as you can see guys, the figure, it was expected to be 500,000 people getting the job, but the previous data was 366. Sawa, people were got the job, and the actual number was 194,000 people got the job. Umeona? Kwa hiyo hii taarifa ilikuwa worse than expected, ndio maana umeona kwenye DXY currency. Let's go quickly to the DXY. Tumeona kwamba USD currency ime depreciate its value na gold ikabuy. Sawa. Sasa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ingekuwa as better than expected, DXY ingebuy, gold ingesell, lakini kwa sababu it was worse than expected, we're going to see that DXY depreciate and gold went bullish. It's not only about DXY and gold, this is how I trade, but kama DXY iki depreciate the value, dollar currency index, ina maana pia nyingine zote ambazo USD ni base currency zitafanyaje? Zitasell. Kwa mfano kama USD JPY itasell, USD CAD itasell, sawa. Alafu ukija kwenye GBP USD itabuy, sawa. Euro USD itafanyaje? Itabuy. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna inverse correlation kati ya hizi pair. Sasa zinaenda kinyume. Hivyo ndio jinsi ya utakapokuwa na trade DXY. So ukiangalia kama hapo kulikuwa kuna ascending channel, na ukiangalia hata candlestick zilizoko hapo kuna doji, kuna tweezer tops. Sawa, zilikuwa zinakuonyesha kabisa kwamba kitakachofuata kabla ule muda, it's more likely kwamba hii pattern ilikuwa inatuonyesha kwamba price itaenda kudepreciate.